Tunaishi tunaomba hifadhi fasi fulani.
Mnaomba hifadhi. Una watoto wangapi?
Ndio. Mbona watoto wengi lakini wasambaratika, niko mimi peke yangu.
Uko wewe peke yako.
Ndio.
Kuishi mahema ni hatari, kuishi mahema ni kazi ngumu. Kitia kitu hapo unakutana na kibeba, kitia chakula hapo unakutana tia sumu.
Na kwenye nilikuwa naishi hivi tena siishi, na yatima nilikuwa nalia hivi wanahangaika, mmoja kwa mahema, wengine wako barabarani.
Kuna mama mmoja juzi amepiga bakwa kutana tia sumu. Unasikia sana ni habari mrefu sana. Hata maji ametuacha, kuna mwenye alikufa, lakini kwenye tuko naona tunaweza pata na ajali. Sio vizuri sana kuishi mahema kweli.
Au sio tuseme ASOV oye! ASOV oye! Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena, ukiwa na hamu ya kuweza kikuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Baba, habari yako?
Salama mama.
Wazima?
Tunashukuru Mungu.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Kaboi.
Nani?
Kaboi.
Kabui. Mzee Kabui nadhani mnamuona hapa kwenye ASOV TV. Mzee, unajisikiaje ASOV TV kutembelea na kukupa msaada kama huu?
Shukrani kwenu kabisa. Mungu awazidishie riziki.
Ndio, amina. Mzee, wewe umebomokewa na nyumba au
Ndio imebomoka.
imebomoka na unaishi aje?
Ila tu tunaishi tunaomba hifadhi fasi fulani.
Mnaomba hifadhi. Una watoto wangapi?
Ndio. Mbona watoto wengi lakini wasambaratika, niko mimi peke yangu.
Uko wewe peke yako.
Ndio.
Unaishi kwenye maeneo haya ya parcel yako, unaweza ukaijua penye meza kwa imebomoka pale mbele.
Hapa kui yuko pale mbele pale. Ndio.
Ni ASOV TV imekuja kuwatembelea na imekuletea kitu kidogo ambacho umebarikiwa.
Nashukuru sana.
Ndio.
Kama vile tuliweza kueleza kuwa tuko hapa Gatumba, ikiwa tuliweza kukutana wakina mama ambao ima wakina baba ambao waliweza kuathirika na maji ambayo yaliweza kufanya mambo makubwa, kuharibu mambo makubwa. Na tunaye mwanamama hapa ambaye ana mtoto upande wake ataweza kutueleza jina lake, ajitambulishe kwanza, alafu baadaye tutaweza kuuliza yengine maswala. Karibu sana, unaitwaje?
Sawa, jina langu Irankunda Riziki.
Wewe ni mkaaji wa haya maeneo?
Mimi naishi shuko Gatumba, lakini kwa isha kubigende nikaomba ndaro hapa juu nyumba yangu ishakabomoka.
Na sababu ya kuweza kutoka ambapo ulikuwa unaishi?
Maji ametutoa, maji yalikuwa sana kwa sababu usiku ikabidi sasa tutoke hivi, tunaomba ndaro, watu wanaenda kumahema huko Kigaramango, ndio tunaishi.
Una watoto wangapi?
Watano.
Na watoto wote unao?
Watatu niko nao, mdogo ni huyu watano, lakini wote ni wazima kweli, tunashukuru Mungu. Lakini kwetu tuko tu ni pabaya, unasikia tuna mawesi hatuna nini, ukitia chakula hapo unakutana imetia vitu sijui, ni hatari sana.
Yaani miongoni mwa changamoto ambayo mnaweza kukutana nazo ile kukaa kunako mkusanyiko wa watu wengi. Pengine unaweza ukatueleza baadhi ya changamoto ambazo mnakutana nazo kwa kuweza kuishi mahema mkiwa na watu wengine.
Kuishi mahema ni hatari, kuishi mahema ni kazi ngumu. Kitia kitu hapo unakutana na kibeba, kitia chakula hapo unakutana tia sumu. Kwe kwetu tuko kwa Kigaramango ngambo za huku, ukija huku kuna mama mmoja juzi amepiga bakwa kutana tia sumu. Unasikia sana ni habari mrefu sana. Hata maji ametuacha, kuna mwenye alikufa, lakini kwenye tuko naona tunaweza pata na ajali. Sio vizuri sana kuishi mahema kweli.
Na pengine mnaweza kuomba nini kwa wale ambao wanawatazama?
Sisi tulikuwa tunaomba kweli msaada tunatoka kwenu. Kama mwenye na pasela yake anamtia kahema kake, anaishi kwake. Juu kuishi kwa mahema sio vizuri.
Na ikibidi kuweza kusaidia kuweza kujenga ambapo ulikuwa unaishi, unaona kuwa unaweza ukarudia kwenda kuishi huko?
Mtu anaweza kuishi kama kwako ni kwako.
Maji yalipungua?
Maji iko napungua, jua yakakuwa lakini sana, lakini iko napungua pole pole, lakini sio sana.
Na pengine unaweza ukazungumziaje kunako msaada kidogo ambao tumeweza kuwaleteni kwa siku hii ya leo?
Kwa msaada kwetu tunashukuru, na tujiwaza iko sana. Hata ni kidogo lakini tunashukuru sana. Kuna wengi hawezi, kama upati kidogo hawezi pata chingi.
Ndiyo.
Sawa.
Tuzidi kuwatakia kila la heri na Mungu azidi kuwaepusha na magonjwa.
Sawa, asante sana.
Mungu awabariki.
Amen.
Habari yako mama?
Nzuri.
Uko salama?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani? Unaweza kujitambulisha?
Bibi ile Paskazi.
Tuliambiwa kwamba nawe ni moja kati ya watu ambao walikutoa na matatizo hapa Gatumba, na tunavyoona matatizo yaliwakuta watu wengi. Wewe kama mmoja ambao umekutwa na matatizo hapa Gatumba, ni kitu gani ambacho unaona kinakuwa kama changamoto sana kwenye maisha yako?
Ni changamoto juu ya maji, na kwenye nilikuwa naishi hivi tena siishi, na yatima nilikuwa nalia hivi wanahangaika, mmoja kwa mahema, wengine wako barabarani.
Unasema ulikuwa unalea mayatima? Ulikuwa unalea mayatima wangapi?
Wa sita.
Na hicho kitu cha kulea mayatima ulikianza lini?
Karibu ni miaka 4, ni 4 juu natoa kwa wa mkubwa wangu na wengine ni wa kaka wangu, kaka zangu.
Yani ni mayatima wa familia. Nilijua ni mayatima ambao uliwaokota.
Familia.
Okay, ni msaada kidogo uliletwa na ASOV. Unaweza ukaiambia nini ASOV TV?
Tunashukuru hata kwa hivyo vidogo, juu kosa kushukuru vidogo vingi labda utashukuru. Tunashukuru kwa hivyo na Mungu aendelee na wabariki kwa hiyo roho na kuwazia watu wenye walikutana na shida.
Ilikuwaje uweze kukua na hiyo moyo wa kuchukua watoto wa ndugu zako ambao ni mayatima na uwalee, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hicho kitu?
Kwa ajili na ndugu zangu niko nako wenye wana hizo roho, mimi nikaona bora watu wasihangaike, bora niwajongezee, niwalee gisi niko nalia na wangu.
Okay, unaweza ukaambia nini watazamaji ambao wanatazama kipindi chetu?
Nawaambia tu kila mtu akuwa anashukuru kwa kile ambacho kitakufikia chote, kwa nashukuru Mungu juu ni mpango wa Mungu.
Okay, kuna msaada kidogo waizi, naomba mara moja. Kuna kitu kidogo ambacho tuliweza kukipata. Hiki ndio ambacho sisi tuliweza kukipata na kuleta kama msaada sisi kama ASOV TV.
Tunawashukuru na wengine wote hata kama sio sisi, na wengine kwenye utakuwa siku unapata matatizo na nyoko mnawafika eko, mbaki na hizo roho na Mungu aongeze kuwabariki.
Asante sana. Tunashukuru sana wapenzi wa ASOV TV, tunashukuru sana wapenzi watazamaji. Alikuwa ni Nancy Amanda, alikuwa ni Ham Fasha, alikuwa ni Da Bijou kwenye microphone, na nyuma ya kamera alikuwepo Wise Professional, na tulikuwa pia na star wetu wa Buja Movie ambao anajulikana kwa kazi za sanaa kama Mtojali. Ningependa nimuite Hamfasha kwa sababu ndo aliweza kupresent kipindi chetu na aweze kumalizia kipindi chetu. Asanteni sana.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena ukiwa na hamu ya kozi ya Mfasha kukuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Natumaini umeweza kufuatilia mambo mengi ambayo leo hii tumeweza kuyapitia na kutoa msaada kwa watu wa Gatumba. Niseme tu kwamba tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu kizuri Twende Kazi, na ulikuwa na Hamfasha, ulikuwa na Nancy Amanda, ulikuwa na Bijou kwenye mic. Niseme tu kwamba asanteni sana watu wa ASOV TV, mkono kwa mkono tunaweza, umoja ni nguvu. Au sio? Tuseme ASOV oye! ASOV oye! Tunashukuru sana ASOV TV. Bye bye, ciao.
Utatenda Mungu, nyumba zao zimeanguka, wamejenga, ASOV wasaidie. Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.
Wenda vitendo vyetu ndo vinafanya ukasirike na tuangamize. Baba, rudisha moyo nyuma, au mwenendo wetu ndo unafanya kilio chetu usisikie. Baba, rudisha moyo nyuma, watoto wanalia, wabaki mayatima, hata wazazi wanalia, manyumba ya bomoka, ASOV saidia. Kama mvua inanyesha inanyesha, na manyumba yanakwenda nakwenda, kila siku majanga majanga, ASOV tusaidie. Maisha yetu yamekwisha mekwisha, nachamini utatenda utatenda Mungu. Nyumba zao zimeanguka, wamejenga, ASOV wasaidie.
Usikasirike baba,